Sasa dawa yake ni moja tu, mimi nitakaonesha mimi ni nani.
Sawa mshirika mwenzangu, nakutakia safari njema.
Ondoa shaka. Lambwiso lambwiso lambwi huyu kisokolo kwinyi huyu.
Sasa itakuwaje? Nilomtegemea naye amenichanganya na mimi nazidi kuchanganyikiwa.
Ajua mwezi njoo, avua chinyeshe.
Shika hapo balozi. Yule kiande si ametokea kwenye ile familia aliyomfundisha sisteri.
Ndo mwenyewe mwanangu, akionekana kama yuko sawa.
Oh, usiniambie hayupo sawa. Yule pale yenyewe mtuhumiwa hapa kashafika kizimbani, lazima asomee hukumu, twende tukamsomee.
Njoo, avua chinyeshe. Jua mwezi njoo, avua chinyeshe.
Tulia mshamba.
Mwalimu mtibadi chule.
Tulia, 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 tulia. Wewe tulia mwanangu. Ili kaa picha la basi mzee. Yaani umeteka gari afu sio yako. Ulivyokuwa huna akili ukaipeleka yadi ile ile. Huu mtego na ili bomu.
Hapana uji.
Oa familia yote mapopo haya mwanangu.
Wewe mbona unafagilia bichi boy, acha roho ya uoga. Kule hivyo hivyo umeleta mapepe na kwambia yule mtoto kazingua tumkande, unaanza kunisukuma sukuma mpaka umekata ndala. Wewe nishakwambia huyu mtuhumiwa lazima hapa asomewe. Hii ni 5 sio 3 2, hatuonyeshi meno.
Mwalimu!
Yachi.
Sitaki! Mwalimu sitaki. Naone madudu. Ndio madudu.
Oh, Bwana Kavungwa.
Oh.
Habari yako bwana?
Salama, sijui wewe.
Mimi niko safi, lakini samahani kwa sababu tumekutana wima wima, ila tuko na mpango mimi na mwalimu mwenzangu Shunda tuje nyumbani pale, maana tuko na mazungumzo na wewe kidogo. Sasa sijui itawezekana kuongea hapa hapa au mpaka tukufuate nyumbani.
Sio mbaya hata ukiniambia.
Sawa. Kama unavyojua sisi ni wakufunzi tulioletwa na serikali kwenye hiki kijiji kwa ajili ya kufundisha elimu ya watu wazima. Lakini kinachotuchanganya kichwa, hiki kijiji tulicholetwa hakina hamasa yoyote juu ya swala la elimu. Hem, fikiria, toka changamoto zimetokea za wanafunzi kutokuja shule mpaka leo hakuna taarifa yoyote, na tulitoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji na wakatuhakikishia ya kwamba watalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Sawa basi, mimi naweza nikasema niendelee kukaa kwa sababu napokea mshahara wa bure, lakini taaluma yangu inashuka, maana elimu ni kama mpira, usipofanya mazoezi kiwango kinaporomoka. Na kinachoniumiza kichwa zaidi ni kuhusu serikali ya kijiji. Kwa ninavyofahamu mimi na taaluma yangu, ikitokea kwenye kijiji mwenyekiti kafariki au kapatwa na tatizo lolote, huwa kuna viongozi wanakaimu nafasi yake kama mtendaji wa kijiji au bwana shamba. Lakini kwenye kijiji chenu ni kimya, hakuna chochote kile kinachoendelea. Hivi unadhani sisi tutaendelea kusubiria mvua inyeshe na tukiangalia juu hakuna dalili ya wingu?
Karibu Subira.
Asante za hapo shoga yangu.
Za hapa tu nzuri, lakini umepotea shoga yangu.
Hamna, mimi nipo sema nimetoka hivi kwingine kwa dada kuja kumsalimia. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nipite hapa ili nije kujua hali yako.
Hapo hapo kuhusu lingine. Kuna habari nimezisikia kuwa dada yako kashakabidhiwa uganga. Hivi ni za kweli?
Ndiyo, bado yupo kwa mganga wake, lakini bado hajamruhusu kutoka.
Basi sawa.
Lakini kitu kingine, vipi kuhusu arobaini ya kaka yako? Maana kwenye msiba sikuwepo kabisa.
Kuhusu 40 ishakaribia. Na hata hivyo hapo unavyoona Dandeloza ameshafika kwa ajili ya swala hilo hilo la 40. Ila shoga yangu, hapo unavyoniona nina maswaibu wewe.
Masababu gani hayo?
Kwa kuwa upo nitakwambia, hata usijali.
Sawa, lakini mimi bado nipo hapa kijijini. Kwanza ni nyumbani, maana ni muda sana nimetoka nyumbani. Kwa hiyo mimi nitakuja ili uje uniambie kila kitu. Hata hivyo kwenye hiyo arobaini mimi nitakuwepo shoga yangu.
Sawa, karibu.
Haya, asante kwa heri.
Na kwa
Haya, bye.
Umeuliza swali zuri sana, kwa sababu hivi vitu waga vinawakutaga watu wakishaingia kwenye hichi kijiji pasipo ukijaji huko walipo, na ukifananisha na vijiji vingine, lakini ipo tofauti kabisa. Ila hapa kwetu kuna vyama, lakini viongozi wake wote ni wa kuteuliwa na watu wenye sauti, na watu wakishasema ndio wamesema, maana wao ndio wenye maamuzi ya mwisho. Na ndio maana hata enzi za utawala wa marehemu kaka, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavipeleka kimabavu, yani kidikteta. Kwa hiyo kuweni na subira. Kingine, msije mkajihusisha na kitu tofauti na kilichowaleta, kwa sababu mtakuja kujiingiza kwenye matatizo.
Mimi nadhani nimekuelewa Bwana Kavungwa. Kwa hiyo maneno ulioniambia hapa yameniingia akilini. Nadhani inatakiwa nikae na mwalimu mwenzangu Shunda tulijadili hili. Lakini pia nisamee kwa kukutana na wewe hapa wima wima na kukuelezea shida zangu. Lakini kama nitapata muda mwingine nitakuja na mwalimu nyumbani tuzungumze.
Aya, sawa, mimi nashuka chini. Utafikisha salamu zangu kwa mwalimu Shunda.
Usijali, zimefika.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo sili nale na nzela nale kujala isila kushoka. Shidi muno shiko nyinge no shiko nyinge bano bale waza. Shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu. Naletogwa na mane sili ya uvungu. Uvungu. Naletogwa na debe isili ya uvungu. Uvungu. Shilemoke, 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 shilemoke.
Kiepe. Kiepe.
Amuya mama.
Kiepe, hapa nilipo nimechanganyikiwa. Mbele isome nyuma irudi.
Aya, unaponiambia kwamba hivi una mawazo si umechanganyikiwa, yaliyotokea hapa nyumbani ni mengi. Haya, nieleweshe umechanganyikiwa na kitu gani mama?
Nilikuwa namsubiri mzee Maneno, aliniahidi anaenda kuchukua kifaa tuje kumsaidia babako mdogo. Lakini jibu alonipa akasema kile kifaa hakioni, maanake kimepotea.
Maskini, maskini, maskini. Sasa labda mzee Manembo hajaongea chochote, kama mnatumia labda njia gani mbadala. Maana tayari kama unavyodai kifaa mnachokitegemea kufanyia kazi ndio hivyo kimeibiwa. Haya, hajasema ni njia gani mbadala mnaweza mkatumia ili baba mdogo apate kupata afadhali.
Ndio maana nakwambia nimechanganyikiwa, na hapa hata sielewi ninafanya nini.
Dada samahani. Mambo. Poa. Kwema. Dada, hivyo ni mwenyeji wa hapa?
Sio mwenyeji tu, mimi ni mzaliwa katika kijiji hiki.
Ah, mimi na shida moja. Kuna shule moja nimeelekezwa. Nimeambiwa shule wanasoma wanafunzi wa MEMKWA. Sasa kuna mwalimu nilikuwa nahitaji kukutana naye. Akaniambia nikimuhitaji nimuulizie katika hiyo shule. Ila sasa hapa nilipo sielewi. Maana naenda tu, sijui shule nimeacha nyuma au ni huku mbele ninapoenda.
Kweli hiyo shule ipo hapa kijijini, lakini hizo prosesi za MEMKWA hakuna kutokana na harakati za wanakijiji wenyewe. Ila sio mbaya, njia umeiacha huku ulipotoka, ulitakiwa ukate pale nyuma kushoto, ila hata huku unapoenda sio mbaya. Nyoosha hii njia moja kwa moja, mbele utakuta pacha. Kuna njia nyingine imeenda kulia, nyingine kushoto, nyingine ipo moja kwa moja. Kata kulia, tembea moja kwa moja, utakuta kiduka. Ukifika hapo kwenye hilo duka uliza.
Aya, asante.
Ah, kwa hiyo.
Ah, sasa nimepata wazo. Sasa utoke hapa nyumbani, uzunguke kijiji hiki chote chote, popote unapopafahamu wewe, mtafute baba yako.
Sasa mama, kweli na hapo unakuwa kama vile tu unyanyasaji wa kijinsia. Mimi nimeshazunguka kote huko, nimetafuta tu miti shamba, nimetafuta tu dawa, nimechomeka na jua, hadi mtoto watu naanza kuhisi na kuwa na uwaraza hapa kweli. Mimi nimechoka bana. Kama ingekuwa kumuona kwa baba mdogo, ningemuona njiani.
Kwa hiyo unanikaidi? Hebu fuata nilichokuambia.
Sawa sawa sawa, naenda kumtafuta, naenda. Yaani mtu unaonekana kama una thamani kwenye hii dunia. Wewe hata ukiniangalia biasemini unaona kabisa niko sawa mimi. Mwenzi unaumwa. Mafua yamenibana. Jua likienda huko linanichoma. Mtu hata hurumiwi, yaani unakuwa unaumwa unafanya tu kazi kama punda. Yatapita. Harmonize, yatapita.
Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu.
Nimekusikia ukitoa tamko katika nafsi yako, unatamani sana kuongea na mimi. Unasemaje?
Ndiyo, na mengi sana kuzungumza na wewe. Mara kadhaa nikiwa na mjomba, ukitokea pembeni yangu waga unanilaumu sana na kusema kwamba mimi sitekelezi kile unachoniambia. Mimi ni mwanadamu, nina nyongo na nina hisia. Sawa, nimekaa mbali na mpenzi wangu, lakini kuhusu swala la mamangu vipi? Mamangu mimi nampenda na na muda sana sijaonana naye, lakini napojaribu kutetea haki yangu wewe unakuja na kuanza kunilaumu. Maana yake nini?
Najua kama wewe ni binadamu na una hisia, una nyongo, pia una upendo. Isitoshe kwa mama yako pamoja na huyo mwanamke unayempenda. Lakini una moyo dhaifu. Pia unatakiwa kujua upo katika nyakati gani. Kwa sasa upo katika nyakati ngumu sana. Upo katika mapambano na sio katika hali ya kawaida. Unatakiwa kuacha kile ambacho ulichokatazwa na kufanya vile unavyoelekezwa. Na ukitaka niache kukuongelea, usiwe na nafsi dhaifu. Pia uache kunong'onika.
Saizi Nabu.
Salama.
Samahani, nina shida na Kadogo. Sijui nimemkuta.
Hivi unanifanya mimi sina akili au mimi ni mwenda wazimu? Si unyoshe tu maelezo kama umemfuata Kavungwa.
Ningekuwa na shida na Kavungwa ningemuulizia Kavungwa, lakini nina maongezi na Kadogo.
Mbona unamtafutia shemeji yangu mabalaa? Wewe si umeolewa wewe? Si una ndoa yako? Kwa nini usitulie kwenye ndoa yako? Ukampetipeti ule kilema wako, ukamliwaza, ukamwendo na yeye akajiona na mke bora. Lakini kila kukicha unahangaika kwenye vijumba vya watu. Kama unapokea mshahara.
Sasa hayo yote yanatokea wapi jamani? Ah, kwa heri, huenda leo huko nilikotoka nimekuja hapa na mguu mbaya.
Sio na mguu mbaya tu, na una nuksi pia. Kwenda huko. Mimi ninavyojua mwanamke huruka, lakini huruka yake sio kaiachia wapi. Mume kala hasara sana.
Kipipi mke wangu, nadhani unamuona Makoroboi anakuja. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja tu, funga mdomo wako, usizungumze chochote kuhusiana na swala langu lile, kwa mimi najikojolea kitandani kwa bahati mbaya.
Wewe mama una shida gani? Wewe si ndio udugu wako mwenyewe unasemaga rafiki yako. Kuna ubaya gani akijua kama kikojozi? Eh? Mimi ninachojua mtoto akiwa anajikojolea, kichwani kabebeshwa mkeka au godoro ulikojolea. Si unanielewa? Sasa mimi kuna ubaya gani kumwambia ndugu yako kama nimefanya hisani tu akajua mtu mmoja? Wewe vipi? Nitamwambia.
Kipipi, unajua ya mambo ya kifamilia mimi na wewe, afu ni mke wangu. Huyo anakuja.
Niseme siseme?
Sema!
Niseme siseme?
Sema shemeji.
Niseme siseme?
Sema mama, mwagika tililika.
Kwenda huko na wewe mbea mkubwa eh. Niseme kitu gani? Wewe mambo yangu na mume wangu anakuhusu. Unayajua? Wewe baba vipi? Utaacha lini umbea hivi wewe Makoroboi?
Shemeji, yananihusu pia, mimi ni sehemu ya familia yenu mnajua.
Familia shobo.
Tuachane na hayo. Shemeji, naona leo kapo limenoga, leo mmependeza. Mungu kutoka mtume kaombewa ndugu yangu. Wapi wa safari?
Wewe kuna kitu unanitafuta. Makoroboi. Kama unakumbuka nilishawahi kukuambia, kama vipi jiongeze, karibu uje unisaidie kufua na kuosha vyombo, maana kazi zingine zinanishinda.
Kipipi, kauli gani unazungumza hizo? Unaongea kauli ngumu sana. Huyu ni ndugu yangu, alafu mwanaume unazungumza naye.
Na wewe unataka kuongea nini hapa? Yaani wewe unataka kusema nini hapa? Au
Ngoja. Kwani kuna ubaya mimi nimezungumza mimi? Huyu si ndugu yangu, na swala unazungumza tu si la kawaida, lina tatizo gani swala unazungumza mimi?
kumbe udugu wako eh? Eh? Ndugu yako. Shemeji, nina kitu cha muhimu nataka nikwambie kuhusu ndugu yako.
Ndugu yangu, hizi ndoa zina siri kubwa sana. Na ndio maana hata samaki ana mambo mengi sana ya kuzungumza, anashindwa kutokana na maji. Akitaka kutanua mdomo, maji yanaingia, kwa hiyo inabidi anyamaze. Ndio maana unakuta samaki muda mwingi yupo mpole, ana vitu vingi anavifikiria, lakini anashindwa namna ya kuzungumza.
Sasa mimi upole sina na mdomo wangu wala hujajaa maji. Ngoja nikwambie kila kitu kuhusu ndugu yako.
Kipipi, Kipipi. Nini?
Hebu ngojeni. Mbona kama nashindwa kuelewa hivi? Naona kama mafumbo yamekuwa ni mengi mno. Hebu niwekeni wazi basi ndugu yangu, nielewe nini ambacho kinachoendelea kati yenu.
Ndugu yangu, hakuna fumbo lolote. Unajua Kipipi akiwa na furaha ndio mambo yake jinsi yanavyokuwa. Kwa hiyo ni furaha yake. Na nadhani pia sisi tuna haraka, acha twende, tutaonana baadaye.
Mimi nafikiri hiyo haina shida, tuachane na hilo. Ila mimi kiu yangu kubwa sana ndugu yangu na mazungumzo na wewe.
Kuna jambo ambalo kidogo linaniumiza kichwa, linanitatiza mno mno mno. Na sina mtu wa kuzungumza naye isipokuwa ni wewe. Sasa sijajua kama shemeji atojali. Unaweza kunisaidia ukatuazima tu dakika mbili tu nitete hapa mimi na ndugu yangu.
Sitoi hata sekunde. Usione dakika mbili? Mimi sitoi hata sekunde. Huu muda ni wa kwangu. Huyu baba Mabuga nina kazi naye. Kwa hiyo ukimtaka ndugu yako utamtafuta kwa wakati wako. Unaweza kwenda.
Sawa kaka, mimi na safari yangu.
Wewe unapita huko unataka kugundua nini? Pita mbele. Pita mbele.
Eh.
Miguu mirefu kama mbuni. Na wewe bwana Mabuga. Hapa mguu wako mguu wangu. Na kisha mpaka hiyo nguo inaloa jasho unanipa. Umeona hiyo mafulana mawili nimebeba kwa ajili yako. Wakati unanivulia hilo na nusa unakupa hii.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu.
Habari yako.
Salama. Uone ovyo. Una sura imemkauka kweli, yaani kama uji wa maji. Eh? Arudi.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Swa dakta. Wala umekuja kwenye mfumo kama mtu umejiongeza. Yaani mimi ninavyokuona ni binti moja mzuri. Mtoto beautiful, mtoto White Maria, mtoto nyama nyama, sapte sapte. Lakini una roho ya kikatili. Kili kankili kiasi kwamba ufai hata kulumungia hata kwa ugali. Na roho mbaya kweli kama ya Kaulu Sweta.
Bado sijakuelewa una maana gani?
Ewa, utaelewa tu mdogo mdogo. Yaani majanga yanatokea nyumbani kwenu, hata utokei. Ni bora angekuwa ni mtu mwingine baki. Mtu mwenyewe ni mtu umezaliwa tumbo moja na ndugu zako, lakini ulivyoakana haujatokea hata kwenye majanga. Yaani watu tunakimbia nusu kuvunja viuno vyenye sketi. Wewe huko huko umejituliza, sisi umetoka wapi sasa hivi naona kama huko wangu wangu.
Matatizo gani?
Haya mama lawama, mara o utembelei wenzio, unajifungia ndani kama mwali. Haya leo ndo nimekuja sasa hapa, niko winja winja.
Unavyolalamika vile utafikiri unasingiziwa, kwani uongo? Wewe hautembelei watu tena, hapo kwenyewe una bahati. Yaani nimeingia muda si mrefu hapa nyumbani, tena wakati narudi niliwaza kabisa nije kwenu, lakini nikakumbuka mara ya mwisho mimi ndo nilikuja kwenu, nikasema siji mpaka wewe uje. Na kama umeza mate ya akili, yaani kama Mwenyezi Mungu kakuonyesha kwamba huyu amesema aje kwenu mpaka uende kwao, ndio umefika.
Shoga yangu, haya ndo nimefika tena, tusilipiziane.
Haya sawa, hilo limeisha, nimeshakuelewa. Alafu nikwambie kitu rafiki yangu. Leo katika pitapita zangu huko si nimekutana na Kipunji. Mimi nilivyomuona nakwambia moyo wote umelipuka. Nikamuita, kaja vizuri, tumesalimiana. Nikamwomba msamaha, tusameheane, turudiane kama zamani. Hajataka hata kunisikiliza, akawa anaondoka. Mimi tena nimvute. We, alinipiga kofi hilo. Yaani hapa shavu lote linaniuma.
Pole shoga yangu. Kwa hiyo umeamuaje?
Nifikirie nini rafiki yangu? Yaani sina cha kufanya, sijui nifanye nini. Na mimi ndo mwanaume nampenda, nampenda kupita maelezo. Yaani hata sielewi.
Lakini kweli maana hiyo heka heka ya kupigana vibao tena barabarani, hauna chako pale shoga yangu. Au kapata mwanamke mwingine ndo anamzuzua akili.
Yaani kule dada yako ana kumbe si unajua visimu vyenyewe hivi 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 vidongoli hivi. Tulia hivyo hivyo. Yaani madili kutoka Ethiopia, Germany, Switzerland, Watu wenye hela zao, subiri waongee kwanza. It's me again, Mr. Burudani, President of crazy people. Tell me. Ah, bosi, shikamo. Eh, sawa sawa. Eh, don't yole, don't yole. Is coming before is look is time. Is yes, good good now. Of course. Of course, of course. Hey guys. Nenda kufuatilia mchongo yangu ya maana.
Sasa mbona unaniambia matatizo gani?
I will back, I will back. You know? Mimi
We bwaga. Tatizo ni mtu mwingine bwana. Aha, huyu labda anamuongelea Damemena. Sasa ndo alipuuze hivyo. Yaani mtu anaweza taka kuwa kwa pressure wallahi. Ah, ngoja niende nikajionee mwenyewe.
Sina uhakika katika hilo. Maana yani sijui chochote kuhusu yeye.
Mimi ningekuwepo enzi zangu kama kipindi kile unavyonijua, ningekusaidia. Lakini sasa hivi hivyo sio vitu vyangu.
Bana Changugo, kama una namna ya kunisaidia nisaidie mwenzio. Wewe si unajua mimi nampenda sana Kipunje.
Na wazo. Si unamjua rafiki yake Kipunje yule? Nani yule? Baruza.
Aha, yule Baruza msela msela.
Ewa. Huyo huyo. Yule mkaka ananipenda hapa. Sema tu mimi mwenyewe unajua tena vile sio vitu vyangu. Nampiga piga chenga. Nikimwona anatokea mbele mimi narudi nyuma. Nikimwona anatokea kushoto kama hajaniona napita zangu kulia. Ila kwa hili nitakusaidia. Usijali. Nitamkubalia ili najua mimi nitamshawishi akaongee na rafiki yake Kipunje ili awe nawe.
Basi mkubalie bana. Sasa muda wote wewe unasubiri nini? Mkubalie unisaidie mwenzako.
Usijali shoga yangu. Tena ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Sawa, nitashukuru kama utanisaidia rafiki yangu. Ila sasa hapa kwa bahati mbaya sisi tumeshakula chakula. Lakini naenda kukaangia bisi nikuletea hapo ukae ule. Tupige story uondoke kwenu mpaka jioni.
We, kama ulijua, yani nimehamisi hatari. Fanya haraka haraka tena hapo inabidi uchangamke sasa.
Haya poa shoga yangu. Ngoja nikakuandalie.
Haya.
Hao madogo watakuwa wameenda wapi? Maana nimempigia simu Baruza kuwa tukutane hapa. Hebu ngoja niwasikilizie.
Lambwiso lambwiso lambwi.
Kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa Mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana.